Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akiufunga mkutano wa 39 wa viongozi na wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC siku ya Jumapili mjini Dar es Salaam, amerudia tena wito kwa jumuiya ya kimataifa kuiondolea Zimbabwe vikwazo vya kiuchumi.
Tumekubaliana kuwa tuendelee kufanya mawasiliano na jumuiya za kimataifa ili kuwezesha kuondolewa kwa vikwazo kwenye nchi hiyo, ikiwemo kupitia mabalozi zetu pamoja na jumuiya mbalimbali. Nipende tu kusema kwamba SADC kwa pamoja, viongozi wote kwa kauli moja tumetamka kwamba tuko pamoja na Zimbabwe na hatutaiacha.
Vile vile Rais Magufuli amesema viongozi wa SADC wameombwa kuwekeza katika miundombinu katika nchi zao ili kuimarisha ushirikiano wao wa kiuchumi na biashara.
Hivyo basi, nchi wanachama zimetakiwa kuendelea kuwekeza kwenye miundombinu kwa kuwa ni moja ya kikwazo kikubwa cha ukuaji uchumi kwenye bara la Afrika, ikiwemo kwenye ukanda wa SADC. Zaidi ya hapo, tumekubaliana kuendelea kuboresha sera zetu za uchumi na fedha ili kuboresha mazingira ya ukuaji uchumi kwenye ukanda wetu.
Viongozi wa SADC wamekubaliana pia kwamba lugha ya Kiswahili iwe mmojawapo ya lugha tatu rasmi ya jumuiya hiyo. Mbali na masuala hayo, katibu mkuu wa SADC Stergomena Lawrence Tax amesema viongozi walijadili pia juu ya ghasia huko mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na haja ya kuimarisha utalii katika kanda hiyo.
Summit noted the act of extremism and terrorism in the Democratic Republic of Congo, specifically in Beni area, and agreed to collaborate with the International Conference of the Great Lakes Region and consolidate efforts towards security stabilization.
Mkutano ulizungumzia juu ya itikadi kali na ugaidi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika eneo la Beni. Tumekubaliana kushirikiana na mkutano wa kimataifa juu ya kanda ya maziwa makuu na kuimarisha juhudi za kurudisha usalama na utulivu katika kanda hiyo.
Zaidi ya viongozi 16 wa mataifa ya kusini na mashariki ya Afrika walihudhuria mkutano huo wa 39 wa SADC mjini Dar es Salaam, Tanzania. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.